Wewe tenda wema tu, kama ni brother yako msaidie, kama masista zako ni don't expect anything from them. You au especially wakija wakioa ama wakiolewa and then watoto waje waingie ama life yao iendelee iwe fiti, wanakuja wanakuwa tofauti, watu wengine tofauti.
Wanakuwaga tofauti sana na watu wengi husahau. Hiyo ni naweza sema ni it's a normal thing kwa any human being. Siwezi sema tu Africans. Watu husahau pale wametoka na ni watu wengi, kwa sababu unaweza pata mkigrow up, unaweza pata your parents helped a lot of people na watu wenyewe wakaenda waka make it, lakini hakuna siku hata mmoja wao asharudi kusema thank you.
Asharudi kusema thank you ama kuregesha mkono.
Yes.
What up, one good people? It's your boy Conley Mbagi on Compass 254.
25.
Mambo vipi kizee?
Ah, niko fit sana Mr. Conley.
Weekend imekuwaje mzee?
Weekend imekuwa fiti, tunashukuru Mwenyezi Mungu, mbele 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 siku zote.
Shwari eh? Ah, kabisa mzee.
Yes.
So leo Compass napeleka wapi kizee?
Leo
Before tuanze, kuna ka video clip nataka watu wacheke kidogo, wakaangalie, alafu ndo tuendelee.
yes. Yes. Yes.
Kuna wanaume hapa nje na kila juu kupika chapati.
Yasiyokuila.
Ya kuwasia wapi?
Yasiyokuila. Yasiyokuila.
Ya kuwasia wapi?
Yasiyokuila ya kuwasia dini.
Yeah. Mswahili.
Yasiyokuila ya kuwasia dini, endelea uboshi.
Ya kuwasia wapi?
Waambie.
Okay. So leo Compass natupeleka wapi kizee?
Leo Compass inatupeleka kwa anaitwa nani huyu Madam Boss? Anaitwa nani huyu? Si Akothee.
Ambare.
Wacha Mbare.
Ah, Nyako.
Nyako stay Nyako. The vocal woman. Yuko anakuwaga wapi?
Germany.
Anakuwaga German.
Yuko Germany.
Nyako, she's very vocal, lakini juzi amekuwa bitter sana. Amekuwa bitter, amesema vile aliuza beast. Aliuza beast sana. Ndio aka uplift life ya family members.
Family yake.
Yes.
Hebu tuwekea clip hiyo viewers waweze kuona.
Are you for real? Mimi nimejiuza juu ya family. Nimedinywa na wazungu juu ya family. Unaniambia nini wewe? You don't know my story. We are orphans. My parents died when we were very young. We were left with nothing. Zero. Mimi niliuza kuma. Nikatoa familia yangu kwa nini? Kwa ufukara. My mom died almost 26 years ago. Calculate. Tuliwachwa kama tunatoshana vipi? And everybody was left in school. Mimi ndio nilikuwa nimemaliza high school. Calculate. Na saa hii wameolewa na wazungu, wanaishi Europe. I have two sisters. One of them is married to a millionaire here in Germany, living her best life. Na pesa zangu za kuma. Unaniambia nini?
Now aliongea na uchungu. Lakini watu walikuwa wanajiuliza, wewe kama ulikuwa unauza beast mpaka ukadosika. So hiyo ni nini? Hiyo ni kama una brag about it ama problem ni nini? Lakini kuna watu wengine hata ukiangalia vile alikuwa na bonga ni kama juu alisema sister yake ni mdosi sana, amemarika na millionaire. Inaka the help yenye Nyako anapata ni kama huyo sister yake ni kama mem neglect.
Sile alikuwa akitarajia hiyo help ile ambayo atapata.
Ni say yes. Yeah. Juu hiyo bitterness ilikuwa kali sana.
Mi naona Bagi, wakati ukifanya kitu in your life, expect, sorry, too much.
Expect too much.
'Cause hiyo ndo inakuja inaleta shida mbele.
Ambapo tenda wema Nenda zako.
Nenda zako. We tenda wema tu, kama ni brother yako msaidie, kama masista zako ni don't expect anything from them. Juu au especially wakija wakioa ama wakiolewa and then watoto waje waingie ama life yao iendelee iwe fiti, wanakuja wanakuwa tofauti, watu wengine tofauti.
Wanakuwaga tofauti sana na watu wengi husahau. Hiyo ni naweza sema ni it's a normal thing kwa any human being. Siwezi sema tu Africans. Watu husahau pale wametoka na ni watu wengi, kwa sababu unaweza pata mkigrow up, unaweza pata your parents helped a lot of people na watu wenyewe wakaenda waka make it, lakini hakuna siku hata mmoja wao asharudi kusema thank you.
Asharudi kusema thank you ama kuregesha mkono.
Yes.
So that's why unaambiwa wakati unafanya kitu jua kubalance na wewe pia wewe mwenyewe ujipange na maisha yako.
Jipange na maisha yako.
Wakati unasaidia pia wewe jua kusijisahau kuna maisha yake ya kesho.
Usijisahau.
Kwa hiyo unakuta wazazi wetu walikuwa wanajisahau kabisa,
Wanajisahau, wanasaidia huko.
wanasaidia huku na huku, wanasaidia na watoto wakifikiria hawa watoto, hata licha hawa kando, hata watoto wako hauko guarantee sure 100% kuwa watakuja kusaidia, hauwezi jua.
Atakusaidia.
So wakati una grow hata kama familia yako, yani unawalea, jua kuna life yako ya kando. Juu mtoto ata grow, akigrow akienda akipata na dem mwingine, cause si wengi wana change.
Na
Mtu akimarry mtoto ana change.
wengi uchange.
Mwanzo majamaa wanakuanga haraka sana kuchange, hata na neglect wazazi wake.
Watu change. Yes. Wazazi, yes. Now, but sasa sisi tuko hapa, tunaweza himiza nini kwa watu kama hao? Manake hao watu wanajijua, watu wanajijua, manake pale umetoka umesahau. Oh, but kwa akili yako inakuwaga Konli alinisaidianga siku moja jo, huo mzee, siwezi msahau. Hauwezi msahau kwa akili yako, lakini hujaienda kumuona ama kumtafuta.
Ai, Bagimi wanaona tu, sijui niweze kiput ni kusudi ama ni yani ilikuwa anaona pengine kuna watu wengine wanaona ilikuwa must nisaidie. It was a must. Kama tuseme kama ndugu yako mdogo. Najua anaweza iput huyo ilikuwa ni brother yangu mkubwa, so ilikuwa ni must, lazima nisaidie. So mi sio must, ile kidogo naweza pata naweza mrushia tu kidogo, basi lazima. Anafeel ku understand kuwa brother yake alijitolea, hata pengine alichelewa kumarry sababu yako.
Inakuwaga hivyo. Unapataga firstborns au ndio huwaga ni kama second parents. So death ikicome in, parents were dead, utapata huyu firstborn yeye ndio ataanza kulea au siblings wengine.
Wengine
Na unaweza pata huyu firstborn hata kama angefaa kwenda uni, hataenda uni, hata opt kwenda kufanya job.
hataenda,
Si ni ukweli?
hata kama anataka kuolewa ama kumarry pia hata atapiga break, itasimama.
Hata kila kitu yake itasimama. So inakuwaga lazima apatiane help ya ma siblings at least wamalize shule. And do you know, wengine wanarudishanga mkono kwa sababu wanajua firstborn manze, kama si yeye hatungefika mahali tumefi.
Ifika.
But kuna wengine wanasaha.
I think ni percentage kubwa pagi few ndio anaregeshanga mkono. Haujaona watu wakilia, mtu analia kwa hiyo kuna ananiambia mimi nilijitolea sana wakati nilikuwa nafanya kazi na ndugu zangu, mama yetu wazazi wetu walituacha wakati tukiwa wadogo sana. Nikapambana, nikapambana, hata sijakuwa na family, niko raise hao. Sasa hiyo wamenitupa, nimekuwa mzee, sina nguvu, wamenisahau.
You are right. Percentage kubwa tend to forget. Unaona kama issue ya Nyako. Nyako is not she's not ranting, but she's crying for help. She's crying at least for recognition. At least kwa hao siblings wake wa understand what she went through, ndio akawafanya sahi vile wa.
Cause baki kuza punani si mchezo.
Hiyo kazi ni ngumu.
Kuuza beast si mchezo. Utapata kuna mtu atarandula hiyo beast noma. Utapata mwingine akisharandula hiyo beast aipasuepasue. Sasa we kazi yako ni inastuna chumvi. Juu haya utauza hii beast yako kwa mtu maybe hygiene yake ni mbaya, ananuka, ni sijui ukoaje, unasikia kuna magonjwa
Mbaya. Kuna magonjwa hapo ndani, nini na nini, ananasi manjo kamba nane hapo ndani.
kamba nane, mwingine manze fudhia nyoi, yani anakuja tu na bazuka imejaa fudhi hivi ni kaa thongs, unaona? So unapata enyewe naweza sema tu our sex workers, hiyo kazi si rahisi, wanakapitia.
Unakapitia. So ukiona mtu kama huyo amesema, unajua yeye sasa ndo alikuwa kama firstborn.
Yes.
Sasa ku make sure hao watu kila mtu yuko sawa. Eh?
Yeah.
Kuwapatia life nzuri, kuwavuta.
Yani ukiona hata hao wazungu wote, do you know, I'm sorry to say this, Waafrika wana tabia mbaya kuliko wazungu. Wazungu wana tabia mbaya sana.
Akona tabia zi.
Yeah, wazungu wana tabia mbaya sana. Na imagine wanaweza kula hata beast zote pande zote mbili, hii huku mbele nyuma nini, eh?
Eh. Sio anajua unataka do.
Juu yani kwanza wanaonaga ni kama ama demu wetu wanawachukua kama maslaves.
Shida ni nini bagi? Wanajua hawa shida yao ni do, hayuko pale kwa mapenzi. Yeye ni pesa ndio anataka.
Na hata nikimfanya vile vyovyote vile hataenda
Ataenda sababu anataka hiyo do yangu ndio aweze kusaidia pia familia yake ama kujisaidia. So atamtumia vile anavyotaka. Mbele, nyuma, kando, kwa mdomo, kwa pua, wapi.
kwa mdomo wapi, mali tu shimo iko, bazuka itaingia.
Na sasa madimoto wa Kiafrika wengi wanavumilia. Anapitia nini juu, na anataka wenzake pia wasome ndio wajitoe kwa udu.
Wanavumilia manake wametoka kwa maisha ya shida zaidi. Siblings wainuke. And sasa naweza sema hivi, despite the fact mtu ameenda kufanya, ameuza ngono ama amejiuza, alafu nyinyi mmesoma na hiyo pesa, si vizuri kudharau huyo mtu, maanake najua huyo mtu hata anaweza wakasi na itashika.
Huyo ni kama mzazi wako, mtu ambaye amekutekea kuanzia mdogo mpaka kuwa amekulipia
Huyo manzee, huyo akikukas alie tu aseme hapana, sikuteseka nyi mupate, alafu tena mniwachilie.
mnisahau. Mnisahau.
Nyako amelia sana na niliona ni painful what she went through, ni kitu noma sana.
Sasa sorry.
Na unaweza pata mambo kama hiyo, unaweza pata hata ndio mtu anatoanga uhai yake.
Sasa afadhali huko imempata, lakini yuko huko majuu, yeye yuko a bit comfortable. Angekuwa huku Kenya ndio ingekuwaje?
Angekuwa Kenya mambo ingekuwa mbaya zaidi.
Angekuwa tena kuna depression.
And do you know, hata kama yuko huko majuu, I think vile alikuanga akiishi na sahi kuna tofauti.
Lazima, lazima.
Akianzanga hiyo hizo podcast zake TikTok alikuanga na mzunye mlami, kamlami tu kabuda. Nowadays sionangi.
Pengine walisariana, huwezi jua.
Hata watu hii sionangi. Na iko siku unajua alikuwa anaitisha help asaidiwe. Maanake sijui kuna Mkenya alimstaki ama sijui what. Now ukakuwa na brother ama sister kama Nyako, ame go through hizo vitu zote kuwasaidia, Mungu mmoja hamfai kumwachilia.
Nafaa mshike mkono. Mshike mkono.
Tena hafai hata kupigia simu mara mbili. Inafaa tu simu moja ushashika. Juu huyo ni mzazi, hawezi sema mzazi wako anakubodha akipiga piga simu. Utakasirika tu na yeye, lakini lazima simu utashi.
Utashika. Hata tu pia ile tu kumwangalia. Unajua pia sio lazima mtu akupigie simu mtu ako na shida. Sometimes unaketi hata kama ni wiki moja, unamcheka.
Unajua
By the way, juu yule ni kama mama yenu.
tena, unajua inakuwagaje? Sistake Amerika milionea majuu. Hiyo pesa ya majuu kama ni milionea, huyo mtu yuko na chapa.
Kuna float ako nayo.
Float yuko nayo. So inafaa ikuwe huyu sistangu maisha yake ilienda chini. Hata every month si lazima kuombe.
Si lazima ujue anafanya job anajisustain, at least unamtumia ka upkeep, yani ile anapata wewe unamuongezea aishi comfortable.
Ingine
Juu kama si yeye, hiyo maisha unaishi nzuri haungepata.
ama mwangalie vile tu unaweza pia kiupande mwingine, ye akona numbers, ndio kwa TikTok.
Yes,
So aangalie jinsi vile hata anaweza fungua biz, anaweza kuimarket.
through that TikTok account yake.
Na inampatia do. Unajua watu wako na numbers lakini hawajui kutumia hizi ma social media accounts. Eh? Watu ni kuonyesha tu makunyi cha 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 cha. Eh?
Vitu mbaya mbaya
Vitu mbaya mbaya. So wengi angefungua biashara wakaitumia. Unaona kama nani? Anaitwaje huyu pia huyu Madam Boss anaitwa nani?
Akothee.
Ako there. Ye inamsaidianga juu atasemanga ujinga wake, lakini at the end of the day ana market biashara zake.
Na tena nimekuja kuona kitu ingine. Unajua iko siku Nyako alikuwa na behave vibaya kwa TikTok, eh? Mpaka anaonesha nini vitu kama hizo, unaona hizo zilikuwa mbaya. Na kama wewe ni brother yake, hizo jua tu ni kichwa mbaya, lakini hiyo kichwa mbaya ilifanya mkoomoka, si ni ukweli? So hiyo mambo yake wache kwetu yake, usikose kumsaidia juu alibehave vibaya.
Na pia uangalie tu jinsi vile unaweza msaidia tu. Unajua?
Come what may, yani ni ile tu come what may, you must help one of your siblings.
Unaangalia yule ni sistako. Upende akona tabia mbaya, asiwe na tabia mbaya, but ni kama vile mamako tu, awe mzuri au mbaya, bado ni madhako tu.
Ni madhaka.
Hauwezi change. So angalia njia vile unaweza kumsaidia. Unaona, asibaki kwa uduna. Kama float yake imepungua, angalia vile jinsi unaweza kumsaidia akaregea pale pia pale alipokuwa.
Na yeye unajuaga watu wangekuwa najua at least na and an extra mile kukusaidia, lakini wewe utawahi nisaidia, watu wangekuwa nafanya hivyo.
Kweli.
Unajua hata tumesema tu saidia na uende zako, but kuna mahali nafikaga tunahitajiana sisi, unaona, favors tu lazima.
Lazima. Lazima Bagi katika life kuna mtu, wacha nikwambie Bagi, hakuna mtu hahitaji favor. Lazima utataka mtu akushike mkono from point A to point B.
Yes.
Lazima Bagi.
Juu unaweza go through a lot kusaidia watu, but do you know wale watu husaidiaga watu hivyo? Unajua watu ndio kufaga maskini,
Kweli?
na unajua ule mtu mchoyo, ule mtu wa mindingi watu, unajua mtu ndio waga tajiri.
Kwa tajiri. Sababu
Sijui hizi vitu God amebalance aje.
yeye amejiwekea, mi hii ni yangu, hii ni ya kujisaidia na familia yangu, the rest shauri yenu, mimi na mind business yangu na familia yangu.
Ni kama watu pia wamelelewa kwa shida. Watu wamelelewa kwa shida, believe me, wengi wao wanakuwaga wachoyo zaidi. Kwa sababu gani? Wako na ile poverty mentality.
Sitaki kuregea kwa udu tena.
Hii itaisha. Sitaki ile mambo niliona huko chini, sitaki So hao watu wanakuanga extremely, extremely mean.
Sitaki kuona tena. Na
Hata unaweza fanya business na yeye, umemuuzia bidhaa, amechukua. Lakini wakati anaenda kukulipa, ai, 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 ai,
pesa yote hii
ai. Kuja tu kesho, kuja tu kesho, eh?
hataki kutoa.
Hatufai kukua hivyo. Jua God amekubless. Wacha kukua na ile maisha una bank huko nyuma vile ulitoka. Huko ulitoka, that's why inasemekana ulitoka.
Past.
Hiyo ni past. Angalia pale unaenda. Usibebe pale ulitoka ama past yako uko tu nayo kwa.
Umeshikilia. Na mi Bagi ningesema hivi, hata kama unasaidia mtu, jua kubalance. Iwe watoto, iwe siblings, iwe nini. Jua wewe mwenyewe uko na maisha yako. Hata watoto wakati unasomesha, unasaidia. Saidia ukibalance, ujue pia uko na life yako mbele, au atagrow, wataenda kwao. Wataenda kuanza maisha yao.
Very true.
Wewe utabaki tu peke yako. Kama umeolewa, uko na husband ama uko na wife, nyinyi wawili ndio mtabaki.
Very true.
Na nyinyi wenyewe ndio mtajipanga na maisha yenu. Cause Huwezi kuwa guarantee sure kuwa mtoto akitoka nje atakuwa ata succeed in life. Hauko sure?
You're not you see, it's not a guarantee.
Juu anaweza pata amepata kazi lakini ile daily bread yake utamlaumu mtoto akusaidie? Anafanya ile kidogo ambayo anaweza. So wewe mwenyewe ndo unatakana ujipangie maisha yako, ujipange, ujue hii ni maisha yangu, hii ni watoto wangu.
Unasaidia hapa lakini pia wewe unajisaidia.
Unajaribu kubalance cause hauko sure kuwa hao watoto wakitoka hapa watakuja kusaidia in future. Wazazi wangapi tunaona wakilia baki?
Hapo umesema wengi.
Ametoa, ameuza mashamba, ameuza kila kitu
Na tena pia ma firstborn wanapitia sana.
sana.
Ma firstborn, unajua firstborn, anyway, itakuwa story for another episode. But firstborn, thank you very much. Manake firstborn kama mzazi hayuko, yeye ndo atakupanguza makamasi, pupu, nini nini, akupeleke shule, akuchukue, akupikie, unaona? Juu hapo nyuma si tukigrow wafanyakazi wakukuwa wengi.
Au kwa wengi ni wale ambao watu ambao wanajiweza ndio walikuwa wanafanya kazi.
Ni firstborn sasa ndio afanye, na viewers wanaona. If you know firstborn alicheza a big role kwako, na firstborn anaishi maisha duni na wewe uko maisha nzuri, despite the fact tu firstborn maybe ni mlevi ama ni nini ama ni nini, it is your duty kumshika mkono mahali popote ataenda. Hakuna vile utasema ati huyu ni mbaya, huyu alikoni watu, huyu sijui alifanya nini. Wacha kuangalia ubaya wake. Juu ukigrow up alikuwa anakupenda, hakuwa anakuonesha ubaya, na alikufanyia kila kitu.
Na alifanya kila kitu ili wewe uweze kusurvive na uweze kusoma, uweze kupata best life.
Yes. So ujiite kama mkutano, it's not late. And then offer support, mpatie support yenye anataka, na usiwahi choka.
Usiwaichoka. Usiwaichoka.
Haya, kuna mambo ingine tena hapa ya tutaiongelea. Some few months back kulikuwa na story ya Kennedy Rapudo, the husband to Amber Ray, eh?
Hebu tutawekea viewers hiyo clip uweze kuona. Ilikuwa wameongelea like 8 months ago, eh?
8 months ago.
Okay.
Do not rush into, even if you rush a relationship at a young age, na una pesa, bro, it will not even last that long. The lady will understand you, but at some point, if someone else comes with good money, she will go.
Better deal.
She will go.
Are you ever scared of losing mama?
No. Confidence, bro.
Yako ishatosha.
Let me tell you, there are people who've always wished us. Unajua, like now, whatever was happening with Amber Ray a few days ago, people wish her very bad, very many bad things, like karma or whatever, nini, blah, blah. Even me, they're like, oh, one day utawachwa, mtaachana, nini, blah, blah. But I want to tell them, kuachana is not anything that worries me. Even if I wake up the next day, na naachana na Amber Ray, it won't even bother me. Yes, I'll be hurt because I love her. She's the love of my life. But it's not the end of the world. I will move on. She will move on. She'll be happy the way Amber Ray was Amber Ray before she met me.
That
I was...
Jamal has been financing and even paying rent because for some weird reason Rapudo has not been able to be financially stable. I don't know.
Yes.
There's a split of bills, and I think you saw it as well.
Of bills or whatever it is. I did. And I never responded. I can't respond to rubbish. I saw that someone wrote that sijui he gives 500K or whatever. It's not even close to the bills in that house. We have 4 children, including Africana. All of them go to British system schools. Do you know how much it costs per term?
How much?
Almost 1 million. Ask anyone who's in a British system. It's an expensive form of education. So what will 100,000 shillings do to me or to us? What will it change? Nothing. Shopping only in that house every month is almost 200,000 shillings every month. Amber Ray does not even buy salt. Not because she can't afford.
Shouldn't buy it.
No, it's my duty as the man.
Come on.
I'm responsible. It is my duty to pay for those bills. Amber Ray has professed over and over again. Yeah, is it date mtu mwenye hana pesa? She's allergic to broke men. So why will I be the first broke man that she's keeping?
But the host alirudi akairepost. So wacha tuongele kidogo. The guy yuko na chapa, but the guy was claiming anabuy kila kitu kwa nyumba, Paka salt.
Mpaka salt.
Amber Ray the wife, si ati hana pesa, Amber Ray yuko na pesa yake, but Amber Ray habuy chochote kwa hiyo nyumba. Na ukiangalia comments ziko moto moto. Comments zilikuwa moto moto sana. Na a quite good number of the comments, they were against. But women walikuwa wanauliza wanaweza pata wapi bwana kama Amber Ray, so kama Rapudo. So ni kuonesha wale walikuwa wanatafuta bwana kama Rapudo ni wadem selfish, na kuna mtu aliandika hapo au ni mapoko.
To my view, Bagi, eh? Wakati Bagi uko na float, eh? Uko na float vizuri. Mi I believe kama mwanaume unafanya majukumu yako yote vile wazazi wetu walikuwa wakifanya tokea kitambo. Ulikuwa na take care bills. Madhe tu yeye yuko kwa housewife, naangalia watoi nini vile ana operate.
Madhe alikuwa anaangalia watoto. Yes.
Mzazi ndo alikuwa baba alikuwa anatoka nini akiha hustle.
Buda ndio
So hiyo tu imekuja imechange kidogo, sababu maisha imekuwa magumu.
kabidi sasa wife atoke.
Mahitaji ni mingi, pesa ni kidogo.
Yes. Yes.
So inabidi sasa watu wanasaidiana.
Yes.
Lakini kama uko na float nzuri, I believe tu yuko right tu. Juu unaweza take care, kama unaweza take care familia yako fiti, unaweza pay bills. Yeye hiyo do yake afanye vile ambana kama ako na pesa.
If you have money, if you have money, I agree. If you have money. But as a woman, hawezi kuwa ashamed. Hawezi kuwa tu ashamed uko na pesa yako lakini bado unaitishanga bwanako, suba ile, suba ile, watu hii, yani we ni kupe.
I think Bagi, si hivi vitu kama hizo, si ati wewe kumwambia wife wako afanye, ye mwenyewe ndo atajigusa asikie kufanya kitu kama anataka kufanya. Ameona pengine sofas ndani ya nyumba si fiti, anatoka anaenda ananunua nini, unaona
Hata sofas, mtu yuko na pesa, sofas anatumia ni expensive.
expensive, eh.
You can just buy something, hata kama tu siku moja, ama fruits unaleta, vitu za kitchen nini. To me, or basing na comments, ni ile style, you cannot claim to be someone else wife, lakini we kazi yako you don't participate in anything kwa hiyo nyumba.
Lakini
Manake biblically a wife ni helper.
mi naweza kumtetea juu mpaka huwa naona, wajua mimi anamfollow Instagram, naona mpaka anampeleka out bwanake nini, yeye ndo analipa bill sometimes unaona amebook safari, yeye ndo analipa nini. Okay, hii tu ni story ya nje, lakini huwezi jua ndani vile kunaenda paki.
Hiyo kitu,
Juu excuse me, huyo dem angekuwa selfish sana, huyo jamaa angeketi naye, kumaanisha kuna something ame like, eh?
no, the guy said Amber Ray yuko allergic to poor men. So hiyo pia ikafanya mjadala pia, yani sasa kwa comments ukisema Amber Ray is allergic to poor men, so yeye ni gold digger, wewe umemarry gold digger ama nini?
Iwe nzito, eh.
Mpaka Ofweneke akamuuliza, you don't fear losing Amber Ray? Akasema hapana, yeye anajiamini.
Sasa ndio hapo ndio inakujia Bagi, wakati uko na float, uko na confidence, unajua hata huyu demu akinitoka ndapata mzuri hata kushinda huyu, sababu float iko. Shida inatokea wakati hauna float, ndio maana unakwamia kama kupe, unajua akienda sijui ndapata wapi mwingine.
Utatumia na nini na yes.
Nugget.
Na wewe unaweza ishi tu na mdemu kwa nyumba ukijuanga tu nikisota udem anaenda. Wewe akili, brain yako iko, una married wife ndio mkae naye miaka nenda rudi mpaka uzeeni.
Bagi, unajua Bagi, wacha nikwambie hivi, afadhali ule mtu ambaye anakwambianga Kuliko uko na mtu ambao hujui intention yake ni nini.
Kwani ni contract?
Yeye amekwambia tayari. Sasa ukija pale we ujue umekujaje. Yeye apendi watu broke. Sasa wewe ukiwa pale wewe ujue unacheza role yako kama mwanamume. Jua apendangi watu broke.
But hiyo to me niliona kuna weakness. Kuna weakness Rapudo. That's a weakness kwa sababu marriage hiyo si marriage. Hiyo ni marriage based on money. That is not true love. Love iko pale ni pe na
Na bagi sikufichi loves ambazo ziko mingi nowadays ni do. Either amekwambia ama hajakwambia ni pesa.
So kuna need ya kuoa.
Kwa most mimi naweza sema
Or else acha nikuulize hivi. If at all you know huyu spouse wangu ananifuata juu ya do, unafaa ukuwe loyal kwake. Unajua kuna vitu tunafaa tuangalie hizi vitu in different angles. Wewe unajua wife yangu yuko hapa tu juu ya do, nikisota atang'ada. Unajua itanituma kwa wife mwingine, kwa dem mwingine.
Lakini sidhani kama alikuwa yeye amesema tu yuko allergic na broke people. Which hiyo inaeleweka.
Hiyo statement ni wide. Hiyo statement hata akiambia mzazi wake, piga picha we ni buda Rapudo, alafu uone Rapudo anasema huyu yuko allergic to broke men.
Sasa
Wewe kama buda Rapudo unafikiriaje?
hapo sasa nitamwambia mwanangu, itabidi utie bidii sana kwa nguvu. Usiwe maskini. Juu huyo bibi ambaye uko naye yeye hapendi watu maskini. Sasa pia wewe atakutia motisha ya kufanya bidii kutafuta chums. Juu unajua wazi hii chums nisipokuwa nayo huyo ataning'ada. So utafanya juu chini, hauta lack bagi. Ni kama amekupatia motisha ya kutafuta do. Mimi na prefer hivi bagi, afadhali nijue intention yako kuliko uko na mimi lakini unanichimba kindani ndani, mimi sijui. Yeye amekuwa tu open vizuri. So we mwenyewe uti decide. Sio kumaanisha Rapudo alidecide yeye mwenyewe.
Alidecide, aliambiwa, akadecide wacha nijiweke hiki kimu.
Despite hiyo aliambiwa hivyo, lakini akadecide wacha mimi nijiingize. Kimtu. Ndaweza, tang'ang'ana.
Wewe unaweza.
Bagi ukiona float.
Sahi tu unaweza, wacha uko na float sahi, wacha kwa kama float, kama usikuwe na float kama Rapudo hivi. Wewe unaweza tu, ama wacha niseme ukata na float.
Sasa float na kutekea vizuri bila wasiwasi. Shida nikiwa float yangu ni kidogo. Hapo sitaweza. Nitakuwa nakudanganya. Cause wewe utataka pengine kwenda kuishi Lavington na Kilimani. Mi float yangu haitoshei hapo.
Ile kitu iko, ile kitu naweza sema, love iliishanga. A quite good number of marriages, it's not about love. Kwanza kwa hao watu wako na chapaa, it's all about money.
Ndio to build empire.
And that's why divorce cases kwa watu wanadoo ziko mob sana. Maskini kuacha bibi yake si rahisi,
Si unajua na option bagi. Wewe utamwacha utaenda wapi?
si rahisi.
Na kuenda kwa mtu mwingine ni float.
But
Hauna hiyo float. Bagi. Sasa wale wana options. Maskini hawana option. Yeye atagombana na bibi yake, atapigana, mwisho at the end of the day atarudi hapo hapo.
Now tutakuja kuongelea about, tuliongeleanga lakini tena tuta revisit what is marriage, what are the foundation of marriage. Yes, kwa sababu it seems watu wengi hawaelewi marriage.
Sasa marriage wame exchange imekuwa to business.
Marriage imechange, imekuwa business.
Imekuwa business. You see. Wewe utanipatia nini? Wewe uta bring nini kwa table? Wewe na wewe uta bring nini?
Ndio tuzijoin hizi tuangalie kama tuta build empire.
So men who have money na wenye wanafikiria kama Rapudo, they are dining with dangerous people.
Me I think there's
Kitu kama hiyo, juu hata host wake alikuwa anamwangalia zile za life ni precious sana. Na hii life watu wanaishi iko na ups and down. Upepo mzuri haiwezi kupuliziaga kila siku.
Lazima itakona iende mahali pengine.
Yeah. Yes. So marriage lazima uangalie upepo mzuri inatupulizia saa hii. Hii upepo ikipiga kona, bado ndaendelea kukaa na mtu wangu. And that's why unapataga wanaume wengi inakuanga, mi madhangu, kama mamake yuko, madhangu manze, yeye ndio kila kitu. Juu in case kukiumana ama nigonjeke, my mother will take care of me. Na hiyo mindset inafaa tuitoe. Unasikia? Hiyo despite the fact i mindset kama hiyo inakujanga vile sahi mademo na behave. Lakini hiyo mindset tunafaa tuitoe. Once ukisha marry, jua huu ni wife wangu, kitu yote kitokea, wama niseme through thick and thin, bado ndakuwa na wife yangu mpaka mwisho. Usiwahi marry na ukakuwa na options. Una marry na ukikuwa na options, then hujamarry. Option yako kwanza ni mambo ikikuwa mbaya, inafaa niende ndarudi home kwa madhe. Hiyo mindset inafaa itoke, iko hapana. Mambo ikikuwa mbaya, wife yangu tutaendelea mpaka mwisho.
Na sasa imekuwa hivyo. I think madem pia wameweka tu hivyo. That's why mtu ako na options. Juu ameangalia ile tabia wife yake ambayo uko nayo, anajua azi mimi hii float ikiisha, siko on the safe side. So lazima wawe na option. Which is wrong. Hutakikani kuwa na option vile umesema.
You don't. Haufai kukuwa na option ati options kwa marriage ndio zinavunja marriage.
Unaona?
Kama umeingia kwa marriage, ingia kimzima mzima.
Which nowadays aingie kimzima, mguu mmoja uko ndani, mguu mmoja uko nje. Anaangalia bagi yuko na wewe lakini ana gauge. Anaangalia pia yule mtu mwingine. Kukija na mtu wa float, anakuacha hapo anaenda huko.
Niliona kuna mama mwingine Mdigo alikuwa anasema hauwezi tosheleza mwanamke. Mwanamke wa kutoshelezwa bado hajazaliwa. Mwanamke asubuhi anasema mi unaniudhi, mi naenda kwetu. Saa 7 inafika anataka pesa ya lunch. Usiku inafika anasema natamani mtoto mwingine. Na asubuhi alikuambiaje anataka kwenda kwao. Sasa wanawake hawaeleweki.
That's why unaona mababu zetu walikuwa wanajikudeal nao vizuri. That's why unaona babu zetu walikuwa na wabibi wawili watatu.
Unaletewa opposition leader.
Yeah. Opposition leader. So ukileta mchezo huyu leo alali, we anaenda kwa huyo mwingine alale.
Opposition leader, hiyo nini ilinishtua sana. Hiyo nini ya Rapudo na Ofweneke.
Na life siku hizi imekuwa hivyo baki. Siku hizi marriage ni business. Though ziko zile nzuri, hatuwezi sema za kuna zote ni mbaya, kuna zingine ni nzuri.
Na ukiangalia kulikuwa na mixed reaction sana kwa hii comments. I wish uende kwa Facebook page ya Ofweneke. Mixed reactions zilikuwa mingi sana. But ile kitu inakuaga ni usiishi maisha yako juu ya vile mtu mwingine anaishi maisha yake.
And then finding the right partner.
Partner, ndio shida.
Ndio shida. Sasa watu wanajichanganya, unakuta mtu
Ama wengi wanaficha tabia.
wanaficha tabia, lakini zile tu red flag tunazionanga ni sisi tuna ignoring. Iwe chali iwe jamaa.
Most of the time we ignore.
Red flag unaziona open.
We ignore.
Lakini unasema huyu mtu atachange. Atachange. Achange wapi?
Atachange wapi? Ni kwani wewe ndio ulimlea?
Kwa nani?
Wewe ni mzazi wake, abadiliki. Kama ameshindwa na mzazi wake, wewe utaweza?
Wewe utaweza? Ndio unakuta sasa inakulemea sasa.
Sahii pale tunafika, unajua Africans tulikuwa tumevalue marriage.
Sana.
I don't think kama wazungu value marriage kama sisi Africans.
Ah, they don't care. That's why unaona divorce ziko mingi sana kwao.
Yes. Now hiyo kitu wametuambukiza ni kama virus, ambapo pia sisi tutafika hiyo mahali marriage si kitu. We come tukae na wewe, ukinikatia we enda, mimi ni
Yende.
na imeanza kukuja kwa sababu sasa unapata single mothers ni wengi.
Ah, sahi wengi. Sahi hata angalia wenye chums pale. Bagina nataka kusema wale ambao unaona wanaketi na nani mabibi zao ni wale watu wa chini maskini ambao wana kitu which anajua hana options. Lakini ukiwa na chums kama mwanamume uko na confidence. Huyu hata akienda unajua hauna wasiwasi, uko na options.
Uko na options ziko. Na sasa nikuulize, options ziko. Hii ni kitu basi, hizo options huo ongeanga tu na hao. Wako tu standby.
Obvious. Wako tu standby. Wengine hata unachapanga, chapastua.
Now sasa ndio hivi, ukijua wife yako yuko tu na wewe juu ya pesa, ndizo options unaziweka juu.
Wako tu.
Wale hizo options umeweka pia zinataka tu pesa kama huyu wife yako. Hakuna tofauti ya hizi chapastua na huyu wife yako, manake both of them ama all of them, they are after one thing,
Munkuchu.
mukuchu.
So inakuwa hatari sana.
Eh?
Inakuwa hatari.
Na kwa hizo options kuna mmoja yuko na ngwengwe, beast
Ama
yake imeharibika.
kambalali.
Kamba nane. Hawezi jua.
Huwezi jua. Juu huyu anajua wewe uko na wife. Na yeye lazima ataangalia option nyingine, kuna jamaa wake ambao anampiganga.
Yes. Alafu
Na huyo jamaa anampiganga for free bila chums.
for free.
Bila kondusko. Na wewe ukienda pale juu unajua huyu ni demu wangu sina mkatianga, utaingia.
Unamgema chapa ama mukuchu.
Bila kondusko.
Unachapea beast bila kondusko.
Ukiregea home naye wife ujue ametoka. Pia huko anakaleka jamaa kake ka kitambo.
Kakitambo.
Anampatia noi bila kondusko.
Kajama ka movie.
Huyo kajamaa naye ako na anakona kamutu kake.
Kajama ka movie show.
Si unaona ni chain?
Ama kanauza ujipa. Wewe wife yako anakuwekea hapa, yeye ni high standard, lakini kuna mtu kaujipa.
Kaupa anapiga bila kondusko.
Kana chapeo beast mbaya.
Na huyo wa ujipawa ako na kamutu kake, wale ambao anasikizana bila kondusko.
Hii ni kaa food chain. So you people mnaishi dangerously. Ni kama tu time bomb. Yaani ina tick tu, tick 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 tick.
Anytime kidogo imeexplode. Poof.
Nyo wote tena ngwengwe. Kidogo mawazo. Dedi.
Dead. Watoto wanateseka hapa tena.
Can you imagine?
We, so baki kibakizo cha mwisho before you close.
Kibwagizo ile tu kitu naweza sema, and hii inaenda kwa siblings yenye walikuwa wametekiwa care na their firstborns ama their big brothers ama sisters. Wasiwahi wa neglect. Wasiwahi wa neglect, manake firstborns ni kama second parents. Firstborn lazima ajue mumekula, mumeoga, mutalalaje, kesho mtaamka na breakfast
Yani wame sacrifice a lot.
kabisa.
A lot.
So watu wajiteka mkutano, kama kuna family iko hivyo na mmeneglect firstborn, fanyeni bidii muende mumtafute, mumweke vizuri.
Mweke fiti.
Yes.
So thank you guys for watching. Naona subscribers wanazidi kuongezeka bagi.
Ai, wanatufurahisha sana.
I said thank you. We appreciate sana. Kindly wazidi kusubscribe.
Kindly.
Pia watu support kwa hii channel yetu.
Support, tunahitaji support sana.
Support sana. Tuna appreciate. So viewers, thanks for watching. Until next time, God willing, peace out. Rouse.
Yeah, peace man.